Umejifunza ngumi leo, nataka upigane na Tyson. Ha!
Idi Amin mama, kumeporomoka kule chini kule.
Niambie, kumeporomoka wapi? Tangu wale wanaharakati kutoka Kenya waje Tanzania haijatulia. Nenda niitie Tundu Lissu.
Kiongozi wa upinzani?
Naam, labda atanisaidia.
Wacha nimuite.
Dakika 5 baadaye.
Idi Amin mama, nimemleta.
Niambie, Tundu Lissu. Naomba utulize watu wako jamani. Unaona hii kifunguo mama akishashika, anachukua, anaweka. Wa.
Inchi ndogo baadaye.
Unakumbuka yule kijana wa Kenya alisema aje?
Yule wa gross.
Nirambishe grosi.
Wapi?
Lipu ya chini, ya kati, unanirambisha sana. Kura ishahesabiwa.
Ndiyo.
Nasikia tuko na asilimia ngapi?
100%.
Ha. Kwani mpinzani hajapata kura?
Lakini mama Idi Amin ulimchuja, ulimtoa.
Ni mimi oh. Sawa sawa.
Ndiyo.
Hao lakini waandamanaji wananipandisha damu. Niko na damu shinikizo.
Hapana, ni blood pressure, itwa blood pressure.
Ni wewe ndio unajua ama ni mimi?
Pole.
Toka hapa.
Pole mama.
Toka hapa. Sorry.
Je, umewahi kujiuliza kwa nini bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu? Hii ni kwa sababu waasisi wa taifa hili akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hawakupigania uhuru kwa kumwaga damu. Waliuza hoja kwa wakoloni mpaka wakoloni wakakubali kutupa uhuru. Ndiyo tulipata uhuru na Tanzania tukawa tunatawaliwa na chama kimoja kilikuwa kinaitwa TANU, na chama hicho TANU, wakati kikiitwa TANU, ndipo kilipokubaliana na chama kingine cha nchi nyingine iliyokuwa inaitwa Zanzibar. TANU na Afro Shirazi Party wakakubaliana kuunganisha nchi hizi ziwe nchi moja, yaani Zanzibar na Tanganyika ikawa nchi moja. Wakati huo Nyerere ndiye alikuwa rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar wakati huo alikuwa Karume. Kwa hiyo makubaliano yao ndiyo yaliyozaa Tanzania, ambayo ndio hii ambayo tuko ndani yake, na ndio hii ambayo bendera yake haikuwa na rangi nyekundu. Lakini tuliona Zanzibar wakati Wazanzibari walipopinga muungano, nini kilifanyika? Jeshi, polisi walitumia nguvu zote kuwaua Wazanzibari kwa sababu ndani ya muungano kuna kipengee, sijui walikubaliana na nani, kwamba eti muungano unatakiwa ulindwe kwa nguvu zote. Sasa kwa nini unalindwa kwa nguvu zote wakati Nyerere na Karume walipoongea, na ni vyama viwili tu vya kisiasa, TANU na Afro Shirazi, wananchi hatukupewa nafasi ya kutoa maoni yetu kwamba tungetaka muungano wa namna gani. Sasa dunia imeenda, imefika mahali tulipofika. Watanganyika nao sasa, kipindi hiki cha uchaguzi wa Mama Samia, Watanganyika nao walikuwa wanadai haki yao. Kwa nini Mama Samia ambaye ni raia wa Zanzibar aje awe rais Tanganyika wakati mwananchi wa Tanganyika hawezi kuwa rais kule Zanzibar? Sasa maswali hayo na mengine ndiyo yaliyopelekea vyama vya upinzani sasa hivi vile ambavyo katiba imeturuhusu tuwe navyo vikahoji kwamba jamani, turekebishe sheria za uchaguzi na katiba tuirekebishe, ili ndani ya katiba kuwe na kipengee kinachosema uchaguzi ukiwa tata, vyama viruhusiwe kwenda mahakamani kupinga uchaguzi. Katiba tulionayo haisemi hivyo. Sasa jamani, ni dhambi kwa Watanzania wa kizazi hiki, karne hii ya sayansi na teknolojia, kuambiwa kwamba tulinde muungano kwa nguvu zote. Na Samia rais wa Zanzibar sasa, yani raia wa Zanzibar, na yeye anasema kama Wazanzibari walipopinga muungano Walikutana na nguvu ya dola wakauawa wengi, na mimi nitalipiza huku Tanganyika watakapoanza chokochoko za kupinga muungano, na mimi nitawaua niwezavyo. Sasa tayari jamani, si mnaona mmeshaipaka hiyo bendera yetu damu? Nyerere muasisi wa taifa hili aliyetufundisha kupingana kwa hoja bila kupigana, akifufuka leo akute Watanzania, vyama vya upinzani vinadai zaidi ya 700 wameshauawa, na wengine wanafuatwa ndani kwenye manyumba yao, wanatolewa nje, wanauawa. Tumefikaje hapo Tanzania? Nyerere akifufuka leo akute Tanzania yetu tunauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za kisiasa, si atasema wacha nirudi nikapumzike, niwaache hawa wajinga waendelee kuuana kwa sababu za kisiasa ambazo zingeweza kumalizika tu kwa watu kukaa mezani na kujadiliana kwa hoja bila kupigana. Kwani Mama Samia anaogopa nini kurekebisha sheria za uchaguzi? Mama Samia anaogopa nini kubadilisha katiba mpya, tupate katiba mpya Tanzania yenye mawazo ya Watanzania tunavyotaka kuongozwa, sio tunavyotaka kutawaliwa. Katiba ikiwa na mawazo yetu sisi wananchi, ina maana sisi ndio tutawaambia viongozi jinsi wanavyopaswa kutuongoza. Sasa hivi serikali ndio inaogopewa na wananchi, wakati ukweli ni kwamba mwajiri wa serikali na viongozi wake ni sisi wananchi. Tunawaajiri kwa njia ya kura, na ili kura iwe ndiyo chombo cha kuwaajiri nyinyi kazini, lazima sisi wananchi tupate nafasi ya kuwasikiliza wagombea wote, ili baada ya kuwasikiliza tujue tutamwajiri nani na nani tutamfuta kazi kwa njia ya kura. Sasa mkikandamiza kwamba anayeruhusiwa kujitangaza ni Mama Samia peke yake, huo uchaguzi hauwezi kuwa huru, of course. Hata kama ameapishwa. Ndiyo, ameapishwa ili aongoze nani sasa? Si ni wananchi? Hawa mnaowaua ndio mtawaongoza? Hawa mnaoamuru polisi wawaue, wawatoe nyumbani wawaue, mtawaongoza vipi? Na hata tumeona wananchi ambao Watanzania ambao hawajawahi kuiba mali ya mtu wanaenda kwenye kituo cha kuuza mitungi ya gasi, wanavunja, wanachukua gasi. Ni wizi, yes, lakini wanatembea nazo barabarani tena kwa ustaarabu. Kwa nini Watanzania wamefika hapo? Ni kwa sababu wanajua hiyo gasi ni yetu Watanzania. Sisi Tanzania tuna bahati sasa, tunazalisha gasi, tunapata gasi ndani ya nchi yetu. Watanzania wanajiuliza, je, kama tuna gasi, kwa nini serikali isiweke mabomba ya kupeleka gasi majumbani kwetu na Watanzania tupate gasi hiyo kwa bei rahisi? Wanasiasa hawataki hilo litendeke. Wanafanya nini? Wanachukua ile gasi, wanaanza makampuni yao ya gasi, wanaiuza gasi Tanzania na nchi za nje kwa bei ya juu, na Mtanzania ambaye ndiye nchi yake inatoa gasi, kujaza mtungi wa gasi ni ghali kuliko nchi ambazo hazina gasi. Kwa hiyo ukiona wananchi wanachukua gasi wanatembea nayo, mimi kama mchungaji siwezi kusema, maana naona ni wizi, lakini ni wizi kama sheria ziko sawa. Kama sheria haziko sawa, ina maana ni mwenye nguvu mpishe. Na kama mwananchi ameweza kuvunja pale akachukua yale mamitungi akatembea nayo, sasa mimi sijui nitasemaje. Sio vizuri kuharibu miundombinu. Niliwaambia vijana kuandamana, kudai haki zetu, tusiharibu miundombinu, maana miundombinu hiyo tutaihitaji. Na pia tusiharibu mali za wale waliotuibia wakaanzisha mabasi, makampuni ya mabasi, mamitungi ya gasi na nini na makampuni ya kuuza gasi. Tusiharibu vitu kama hivyo, maana tunavihitaji.
Tuvitumie kama viongozi, watarudiwa na akili zao, waanze kutuongoza kwa haki. Lakini kama mnatuburuza, mnasema tuna jeshi, tuna polisi, tutatumia nguvu zote kulinda muungano kwa nguvu zote. Kwa nini ulindwe kwa nguvu zote? Ni kuonyesha una kasoro ambazo hamtaki zirekebishwe. Na ili turekebishe kasoro hizo za muungano na kasoro za sheria za uchaguzi, lazima serikali ikubali kuwasikiliza wananchi. Sisi mtusikilize, sisi ndio waajiri wenu. Na kama nyinyi mnamuua mwajiri, mnajiajiri wenyewe, mtaongoza nani? Ndio maswali ninayomuuliza Mama Samia. Ukisema tulinde amani na nyinyi hamtusikilizi sisi waajiri wenu, hamtupi nafasi ya kuwaajiri, mnajiajiri wenyewe ili mfanye nini? Muendelee kuibia nchi yetu? Muendelee kuchukua pesa zetu alafu mzitumie kubandika mabango nchi nzima? Ndio mnayotaka hayo? Ni vigumu, haiwezekani kwenye kizazi hiki. Itakuwa ngumu sana kwenu kuongoza. Ni Mchungaji Faustin Munishi.
Mama amesema alipigiwa kura na watu milioni 31.
God have mercy upon us.
Lakini watu hao hao amewakataza kwenda kumuona akiapishwa. Na internet umeiwasha ukajiapisha ukaizima.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.